Msingi humu nchini haswa za umma. Wengine bado walioko katika shule za msingi ambazo ni za kibinafsi wanaendelea na masomo yao, haswa wale ambao wanasomea nasema pengine curriculum za kigeni ama za kimataifa, bado wanaendelea na masomo mpaka Disemba, lakini wengi ya wananchi, na ninazungumzia mamilioni kwa sasa hivi, wamefunga skuli. Baadhi walifunga jana, wengine wanafunga hii leo na wengine watakuwa wanakamilisha masomo yao hapo kesho. Nazungumzia sana sana wanafunzi wa shule za msingi, na likizo hii inaendelea, maanake ni ndefu. Itakuwa siku ambayo wanarejea shuleni ni kama ilivyopangwa kwenye ratiba ya muhula wa kwanza mwaka ujao ni tarehe 23 Januari mwaka 2023. Ina maana kwamba wana zaidi ya siku 60 kukaa nyumbani kuwa na wazazi wao. Ni jambo ambalo limewaweka wazazi katika njia panda, lakini pia vile vile ni furaha kwa wanafunzi hata na wazazi, manake hii ndio likizo kwanza ndefu baada ya kukumbwa na janga la COVID miaka miwili iliyopita, ambapo kumekuwa kidogo na ratiba ya kuweza kubadilishwa hapa na pale kuweza kukidhi mahitaji ya wanafunzi. Hapa studioni basi nina wageni ambao watanisaidia kuweza kuangazia swala hili, ambapo wakati huu likizo inapokuwa ndefu, wazazi wengi wanakabiliwa na changamoto ya jinsi kuwaandaa watoto wao kuweza kushiriki aidha mazoezi au ni masuala gani wanastahili kuwa nayo waweze kujiondoa katika masuala ambayo yanaweza kutekeleza uovu au kubadilisha maadili yao na kwenda njia kombo. Kwa hivyo hapa studioni ninaye mwalimu ambaye anafahamika kama Elizabeth Wanjiru kutoka shule ya Regis School Runda, shule ambayo ina wanafunzi walioko katika chekechea, vile vile shule ya msingi na hatimaye kuna wale ambao wanasomea shule ya upili. Karibu sana mwalimu Elizabeth.
Shukran, shukran.
Na pia tunaye bwana James Ngure ambaye ni mtaalamu wa utafiti katika shirika linalofahamika kama Peak Performance. Limekuwa kwa muda mrefu shirika ambalo limejihusisha katika masuala ya kuendeleza maadili mema kwa wanafunzi na vile vile kunoa bongo zao haswa wakati wa likizo kwa kuwahusisha katika mazoezi tofauti, iwe ni masomo, iwe ni mazoezi ya ziada na kadhalika. Asante sana James kwa kuungana nasi, na pia niseme pole, maanake naona una jeraha, lakini natumai kwamba alikutatizi na kwamba pengine si kutokana na shughuli yako ya kufundisha watoto mazoezi ndio ukapata jeraha,
Asante. Asante sana. Jeraha ni kidogo actually, nimepona.
na unaweza kufanya kazi zako.
Naweza fanya kazi vizuri kabisa.
Shukran sana. Naona pia umekuja na vifaa, utatueleza baadaye, lakini pengine nianze na wewe mwalimu Elizabeth. No. Bila shaka nafikiri ni afueni kwanza kwenu nyinyi kama walimu na vile vile kwa wanafunzi ambao pengine ratiba ya masomo ilikuwa imetatizika sana kutokana na janga la COVID. Hii ndio likizo ya kwanza ndefu zaidi, kwa hivyo inawapa ninyi nafasi pia ya kupumzika, maanake kuna wakati ambapo pengine mlikuwa mnapumzika wiki moja tu kutoka muhula mmoja hadi mwingine na kuendelea na masomo. Hali imekuwa vipi wakati huo wa kuweza kutoa mafunzo kwa wanafunzi, na utueleze ikiwa kulikuwa na changamoto hata darasani kwa wanafunzi ambao likizo ilikuwa fupi sana, wiki moja au siku 14 na kurejea shuleni kati ya muhula mmoja na mwingine?
Kwa kweli hapo hujadanganya. Likizo hii tumekuwa tukingoja kwa hamu na gamu, kwa sababu baadhi ya mihula ambayo tumekuwa nayo kwa miezi mitatu iliyopita ama mihula mitatu iliyopita, likizo ilikuwa ya wiki moja peke yake. Kwa hivyo tumengoja likizo hii kwa hamu na gamu kabisa, lakini wazazi mahali walipo walia kweli kweli, watakaaje na watoto wao kwa miezi miwili. Na ndio maana tuko hapa kuzungumzia kuhusu baadhi ya mazoezi ambayo wanaweza wapa ili kuwaweka wawe busy kila wakati.
Naam, tunajua wakati wa tandavu ya corona athari zilikuwa nyingi, sio tu kwa wanafunzi na walimu, bali kila mtu, biashara kupotea na kadhalika. Lakini kwa sababu tunazungumzia wanafunzi, tueleze kiakili, walikuwa kivipi, mliweza kuwastiri kivipi, hasa wakati ambapo lazima muandae kwa mtihani moja kwa moja ama kigafla, lazima muandae kufunga skuli wakati ambapo hawakuzoea kufunga skuli, lazima muandae kufungua skuli wakati pia ambapo hawakutarajia kufungua skuli kwa sababu ya kuathirika kwa ratiba ya masomo. Walikuwa vipi kiakili ukiangalia mtazamo wa jinsi ambavyo umezoea kuwa na wanafunzi darasani?
Changamoto zimekuwa nyingi. Wanafunzi hawa kumbuka, wamezoea kuwa na miezi mitatu ya muhula mzima, lakini ukiangalia haswa wale ambao katika darasa la watahini, kuna wale wa darasa la 8, kuna wale wa gredi ya 6, kuna wale wa shule ya upili ya kidato cha 4. Wanafunzi hao kwa kweli tumewakimbiza, na si wao peke yake, manake muhula huu tumekuwa na miezi 6 peke yake Ya kumaliza silabasi nzima ya mwaka mmoja. Kwa hivyo tumekuwa tukiwapa mazoezi. Unapata asubuhi na mapema mwanafunzi anakuambia mwalimu, nimechoka. Lakini unamwambia ng'ang'ana, kazana. Kuna likizo ambayo inakuja, utapumzika ya kutosha. Wanafunzi hao wamejitahidi kwa njia wanavyoweza. Walimu tumejitolea kwa njia tunayoweza. Tumeng'ang'ana. Changamoto zimekuwa hapa na pale, kukimbiza silabasi miezi 6 si kidogo, na kitabu ni kikubwa kirefu namna hii. Kwa hivyo mazoezi hapa na pale, tumewapa mitihani ambayo imekuwa ikiwachachiza kidogo, lakini wameweza kuepuka. Sasa tunasema tumeshukuru muhula umeisha, waweze kupumzika ili turudi Januari tukiwa sawa, tumepumzika ya kutosha, tuendelee na darasa linalofuata.
Na bila shaka natazamia kwamba kutakuwa pia na athari zake, kwa sababu kama kwa muda wa miaka miwili ama mmoja na nusu hawakuzoea ratiba ya kawaida, na sasa inabidi warudi ratiba ya kawaida baada ya likizo nyingine ndefu. Nitaka utatueleza baadaye maandalizi ambayo mtakuwa nayo, kitu ambacho mnatarajia wazazi waweze kufanya kwa wanafunzi ili wasijiondoe katika yale mazoea ya kuwa kwenye vitabu kila mara kwa sababu ya likizo ndefu. Lakini Bwana Ngure, athari za corona pia zimewaathiri nyinyi kibiashara na nadhani kwa sababu kwa wakati mwingi, wakati ambapo kuna likizo ya kama wiki 3, wiki 4, mlikuwa na nafasi pia ambapo wazazi wanawaletea nyinyi watoto wanafunzi kuweza kuwafunza mazoezi mengine, lakini kwa sababu ya kuwa likizo ilikuwa pengine ni juma moja, wiki moja, ni kumaanisha kwamba pia na nyinyi athari ziliwafikia. Hali ilikuwa vipi?
Ukweli kwa sababu ya corona kulikuwa na hiyo likizo ilikuwa fupi, lakini pia ubunifu lazima ungeingia pale kwa sababu ni jukumu letu kufanya bidii ndo watoto tuweze kuwapata kwa any platform ambayo iko pale. So tuliweza kuenda kwa mtandao. Mambo mingi tulikuwa tunafanya ilikuwa ni online, nikisema kwa sababu unapata kuna wanafunzi wako nyumbani jioni, haswa wale wanaosoma wakirudi nyumbani. So tulikuwa tunaweza pia kushirikiana na wazazi na wanafunzi katika, lakini naweza sema kweli hii likizo itakuwa likizo bora kabisa pia kwa wazazi, kwa sababu kuna fursa ya kufanya maadili pia nyumbani pale, kwa sababu pia mzazi ana jukumu lake. So ambapo wanafunzi wako nyumbani pia walimu wakipumzika, kuna hiyo ushirikiano wa wazazi. Pia peak performance tumekuwa tukishirikiana na wazazi na walimu vile vile. Wakati ambapo wanafunzi wako shuleni, tumekuwa tukienda shuleni na tunaweza kufanya watoto waelimike, tunatengeneza mambo na ubongo maadili na kadhalika pale shuleni, na pia wakiwa nyumbani pia tuko na fursa ya kushirikiana na wazazi vile vile. Lakini unavyosema kweli, kwa sababu ya hiyo juma moja ya likizo kulikuwa na changamoto kidogo, kwa sababu ambapo tungetaka kukuwa na muda mrefu na wanafunzi, tulikuwa tunachukua muda mfupi na unapata pia benefit ama ile manufaa inakuwa inatatizika kidogo, kwa sababu ukichukua muda mrefu unaweza kumwelekeza ule mwanafunzi vizuri zaidi.
Naam. Bila shaka shirika kama lenu, na najua kuna mashirika mengi yanayofanya majukumu kama yenu ama shughuli ama mazoezi kama yenu ambapo mnahusisha watoto tofauti, lakini tueleze vipi hali ilivyokuwa mnapobadilisha? Maanake mara nyingi huwa mnawachukua watoto mnakuwa pamoja nao moja kwa moja kibinafsi, kwa hivyo mnaonana, lakini kwa safari nyingi ama kwa muda mwingi uliopita mlilazimika kutumia mitandao. Faida zake na manufaa yake zilikuwa zipi ikilinganishwa na wakati ambapo muko na watoto aidha viwanjani, katika sehemu ambapo mnaweza kuwatolea mazoezi tofauti na wanavyofanya shule? Ilikuwa vipi? Ilikuwa ni rahisi? Ilikuwa na manufaa ama bado kulikuwa na changamoto?
Navyosema ilikuwa na changamoto zake, kwa sababu unapata mwanafunzi watoto ile span yao ya concentration ambapo wakati mnatumia mitandao inaenda chini. Unapata kuna vitu kadhaa zinaweza mtoto anaweza fanya ambapo hauwezi pata ile 100% attention yake. Sasa hiyo ilikuwa changamoto, but pia pale kwa wazazi walikuwa na faida, walikuwa na manufaa kama ilikuwanga bei yake ilikuwa mzuri, kwa sababu sasa mtoto ako pale nyumbani in term, ile kutoka akitoka shuleni akiwa nyumbani, hiyo ako comfortable pale nyumbani, mnaweza kuwa mna Fanya hiyo the training, hiyo mafunzo bila hiyo challenge, changamoto ya ametoka pale aletwe
Kwa taasisi yenu ama kwa mahali mnapoandaa mazoezi?
kwa taasisi yetu pale tunapoandaa.
Naam.
So, unapata kwa wazazi ilikuwa na manufaa kama hiyo, na pia kwa sababu hakuna mambo mingi, unapata pia bei ilikuwa chini.
Inapungua. Naam.
Lakini wanafunzi wakija pale tunapoandalia mafunzo, kuna benefit zaidi.
Naam.
Yeah.
Naam, nitakuja kwako unieleze baadaye ni mafunzo ya aina gani ambayo wanafunzi kwa sasa hivi wanastahili, hasa wakati huu ambapo angalau wana muda mrefu wa kupumzika na kuweza kubadilisha mawazo yao katika muda ambao mwingi wameutumia katika masomo. Mwalimu, nirejee kwako na sijui utanieleza nini kuhusiana na kitu ambacho pengine wewe ungependa kuona sasa, manake sasa jukumu lenu mumewakabidhi wazazi kwa muda wa miezi miwili. Najua kwamba lazima kuwe na uendelevu wa masuala ya masomo, fikra na kadhalika, lakini zamani ilikuwa wakati wa likizo kama hizi, moja kwa moja mzazi wikendi inayofuatia anafunga safari kuwapeleka watoto kwa babu au kwa nyanya kule mashambani mpaka likizo ya Disemba. Sasa hivi mambo ni tofauti kabisa. Wengi ya watoto ambao wangekuwa wakielekea nyumbani watakuwa ni watoto wako mijini. Kitu gani ambacho unashauri wazazi kuweza kufanya ili watoto wawe na ule uendelevu na wasije kusahau masomo au vitabu au masuala ambayo mmewafundisha kwa huu muda mrefu ambao likizo yake ilikuwa ya mkato mkato?
Umesema kweli kwamba wanafunzi ambao tunao wakati huu si kama sisi wale wa kitambo. Wanafunzi wa sasa hata ukimwambia tunapanga safari kwenda nyumbani kule mashambani atakwambia mimi nataka kubaki hapa nitazame runinga, nataka nibaki hapa nicheze michezo katika simu yangu na kadhalika. Kwa hivyo wanafunzi hawa watakapokuwa nyumbani, sawa, wacha mwanafunzi atumie mtandao, lakini chunga ni nini ambacho anakitazama katika mtandao. Kuna vipindi vizuri sana, tuna kipindi kama Akili Kids, Ubongo Kids. Kipindi hicho ni kizuri. Ni katuni ndio, ni vibonzo, lakini kina mafunzo. Na kwa sasa wana hadi Kiswahili, kina mafunzo mazuri sana, mwanafunzi huyo hata sahau. Alafu pia hawa wanafunzi nadhani na naomba kwamba walikuwa na vitabu vya hadithi walipokuwa shuleni. Wacha mwanafunzi huyo akipitie kitabu hicho, mwambie akichukue, keti na yeye umwambie kwa siku moja ama kwa masaa mawili, nataka unisomee sura moja ama nataka unisomee sura moja unusu. Baada ya kusoma sura moja unusu, haswa kama uko naye nyumbani, keti naye, mwambie akuelezee ni nini ambacho amekisoma katika sura hiyo moja. Hata kama itawezekana, kama ni kitabu ambacho anakipenda, mwambie pia aigize kidogo. Aigize kidogo, akwambie, akuonyeshe ni nini ambacho amekisoma katika sura hiyo moja. Fanyeni leo sura moja, kesho sura ya pili, siku nyingine sura ya tatu. Tuna mawazo yake pia hayatalala. Kumbuka wanaenda likizo kwa wiki, kwa miezi miwili. Tunataka pia wakati ambapo watarudi hawajasahau mambo ambayo walikuwa wameyasoma darasani. Naam.
Naam. Pengine utupe utaratibu. Najua unazungumzia masomo na kadhalika, lakini kama ni utaratibu ama mpangilio, ikiwa wewe ni mwalimu na pengine mzazi, kwa wiki ya kwanza hii ya likizo mzazi afanye nini na mtoto wake? Wiki ya pili afanye nini? Wiki ya tatu, hadi wakati ambapo atasema kwa sasa nataka apumzike kwa sababu tunaelekea likizo ya Krismasi na nataka ajipumbaze, ajifurahishe. Utaratibu mzuri ambao pengine ungemshauri mzazi ni upi?
Wiki ya kwanza mimi pia kama mzazi tulishakubaliana kwamba wiki ya kwanza ni tuketi, tuangalie, tuongee kuhusu muhula umekuaje, karatasi zako zile za mitihani ziko wapi, vitabu vyako viko wapi. Manake utapata mwisho wa mwaka mara nyingi walimu hupeana vile vitabu ambavyo wamekuwa wakivitumia mwaka mzima. Kwa hivyo tumia wakati huu haswa kama kuna wale ambao washafunga kama leo ama jana ama kesho, weekend hii keti naye, angalieni ni nini ambacho amekuwa akikisoma, pitieni, muulize ni somo gani ambalo amekuwa akifurahia na ni jambo gani ambalo angetaka kuendelea nalo. Wiki ya kwanza itaisha. Nakumbuka tunasema all play, lazima pia apumzike kidogo. Haya, wiki ya pili nayo sasa ketini, pangeni. Kama ni kitabu cha hadithi hicho ambacho tumepanga kwamba mtasoma wiki kila siku sura moja, sura mbili. Ketini, pangeni ratiba, angalieni tutakuwa tunasoma kwa njia gani, tutakuwa tunasoma, tutakuwa unapumzika muda gani, dakika ngapi za kupumzika, unaenda unacheza kidogo kisha unarudi. Na si languages peke yake, si Kiswahili na Kiingereza peke yake. Pia mpe mazoezi kadhaa. Mpe mazoezi kadhaa ya hesabu. Mpe mazoezi kadhaa ya sayansi. Kwanza kwa sisi ambao sasa tuko katika CBC, wakati huu ndio mzuri sana ule ambao utatumia na mtoto wako kubond zaidi. Pangeni Pangeni excavations, kama pengine mwende Karura mtembee kidogo. Kama hajui kuendesha baiskeli, tumia muda huu kama mzazi, mfunze kuendesha baiskeli. Kama mwanafunzi huyu anapenda kucheza sataranji ama chesi, mfunze, tumia muda huu pia. Na kuna wale ambao pale nje pia wanapeana masomo haya, si lazima iwe ni mzazi peke yake.
Bahati mbaya ni kwamba kuna wazazi wengi sana hawajui kucheza chess.
Pia tumia hata wewe mzazi kwa muda huu ujifunze pia kucheza. Kuna ambao wanasoma shuleni, kwa hivyo hata utapata kwamba mtoto wako ndo anakufunza kucheza chess.
Lakini kwa bahati mbaya pia utakuta kuna mtoto ambaye ni mkaidi na mzazi amezoea kwamba yuko shuleni, ni mwalimu atamwangalia, ni mwalimu atamshughulikia. Hivi sasa jukumu hilo ni la mzazi. Mzazi afanyeje?
Kwa muda huu kwa sasa, maanake kile kizao ambacho tuko nacho kwa wakati huu, hiki si kizao cha kuachiliwa na kuambiwa wako peke yao kila wakati. La hasha. Kizao hiki ni kile ambacho lazima kutakuwa na mtu pale anaangalia na anafuatilia ni kile ambacho wanafuata, la sivyo watapotea.
La sivyo watapotea. Nitarejea kwako Bwana Ngure. Bila shaka sasa jukumu pia linakuwa kwenu, manake baadhi ya wazazi nafikiri watakuwa kwenye mitandao, kwenye simu kutafuta njia za mahali pa kuwapeleka watoto, iwe ni katika mafunzo ya kucheza, iwe ni katika mafunzo ya kuendeleza bongo zao, ya kunoa bongo zao, iwe ni katika, wengine watatumia hata mafunzo katika dini kuwapeleka kanisani, manake kuna makanisa na hata vituo na maeneo ya dini ambapo wanafunzi watakuwa wanapelekwa. Kwenu nyinyi fursa hii mtaitumia vipi, hasa kwa wanafunzi ambao wanahitaji kupewa njia za kuweza kujikimu kimaisha kupitia mitaala tofauti ya mazoezi? Ikumbuke kwamba kwa sasa hivi tunazungumzia CBC ambayo kila mtu anaizungumzia na imekuwa ikitoa mbali na mafunzo, mazoezi tofauti ambayo yanamwezesha mwanafunzi kukua kiujumla. Fursa yenu ni ipi?
Kwanza ningependa kukubaliana na mwalimu hapa kwa sababu unapata kuna mambo mengi ambayo mtoto anaweza fanya nyumbani ambayo yatasaidia sana hata kwa mafanikio ya baadaye, na mzazi ana jukumu kubwa pia pale nyumbani kwa sababu unapata mtoto anavyokuwa kuna sehemu tofauti ya ubongo ambayo inaendelea pia kukua na ina develop sana kwa vile kama hisia. Unapata pale mtoto akiwa mdogo, kama mzazi una mtoto mdogo wa maybe grade 1 hivi, hisia sasa ni muhimu sana kuweza kusaidia mtoto aweze kuifanya ikuwe sawa. Ukisonga mbele kidogo kuna hiyo mambo kama venye mwalimu amesema kuendesha baskeli ama hivyo tunaitwa motor development. Pale pia nyumbani mzazi anaweza tumia fursa kama hii ya likizo refu kushirikisha mtoto kwa vitu kama kuogelea, kujifunza kuogelea, kuendesha baskeli, kucheza kandanda, tennis na kadhalika, kwa sababu wakati huu kama hukusoma kuendesha baskeli ulipokuwa mchanga, saa hizi itakuwa changamoto sana kwako kwa sababu hiyo fursa ilipita.
Bila shaka
Kuna fursa ambapo mtoto anaweza soma lugha yoyote ile, kama ni China, Faransa, Kiingereza, Kiswahili, lugha yoyote bila tatizo kwa haraka kuliko mtu mzima. So kunazo hizo fursa ambazo wazazi wanaweza tumia likizo kama hii kufanya mtoto anakuwa na ujuzi zaidi kwa hizo fursa. Kuna ile pia kucheza vitu kama kutumia vyombo vya mziki, kucheza kama piano, gitaa, ngoma na kadhalika. Unapata mtoto akiwa miaka 4 hadi miaka 9, hiyo ndio fursa mzuri kabisa mtoto kusoma vitu kama hizo. So likizo refu kama hii kuna vitu kama hizo. Sisi kama mimi mkubwa utafiti najua wakati miaka gani ni nini kizuri mtoto kusoma kufanya kwa urahisi katika hiyo.
kuweza kufanya.
Sasa unapata kama Peak Performance International tunatumia hiyo fursa ambayo akili inakuwa na sehemu tofauti za akili kufanya mtoto kuwa na ujuzi zaidi kwa vitu mingi kando na elimu.
Na Bwana Ngure, tueleze mifano tu ya vitu ambavyo mnaweza kuandaa watoto. Manake kuna wale ambao pengine wazazi watatatizika kwamba ndio ningependa kuwa nyumbani na mtoto kusisitiza kwamba anafanya jambo fulani, lakini utakuta hayuko, manake yuko kazini. Utakuta kuna mwingine pia hana mfanyikazi wa nyumbani ambaye anaweza kumsimamia mtoto. Kwa hivyo mara nyingi ameacha mlango wazi na ameacha vyakula mezani ambapo mtoto akisikia njaa akitoka nje anakuja anakula na kadhalika. Kwa mzazi kama huyu unaweza kumshauri vipi? Na je, ni wakati mzuri kwake yeye ikiwa hatakuja Kwa mashirika kama yenu ni yapi ambayo anaweza kumsaidia mtoto na kuweza kumpangia ratiba ambayo mtoto mwenyewe anaweza kujinufaisha na mazoezi ama vitu kama hivyo?
Okay. Asante sana, na ni kweli changamoto, na si wazazi wachache, wazazi wengi sana kisasa unapata kwa sababu ya mambo ya kazi na kadhalika, unapata mzazi ana hiyo nafasi ya kukuwa na mtoto pale kila wakati, kwa sababu baba ako kazini pale, mama ako kazini, na maybe hakuna, na saa zingine hakuna mtu nyumbani kuangalia yule mtoto. Sana sana kuna maadili ulivyosema, tabia ya mtoto. Kama mzazi ametengeneza mazingira bora na amezungumza na ule mtoto, ameweza kumwelekeza mtoto ako na tabia ambazo ako self reliant na anaweza fuatilia ratiba, inaweza kuwa rahisi. So kwanza sana ni mzazi kutengeneza mazingira ya kusaidia ule mtoto, kuelekeza ule mtoto kuwa na tabia njema, kwa sababu zile vitu ziko pale nyumbani, kama ni simu, kama ni hiyo televisheni, kama ni na hizi vitu ni mzuri ndio, kwa sababu wapata pia watoto wanao kuwa very successful, kuna hizo vitu nyumbani, si ati hakuna, lakini ule mtoto akona ile self control, anaweza fanya mambo yake badala ya kukua sana sana kwa kucheza zile michezo kwa simu na kadhalika. So hiyo ningependa kusema kwanza, lakini swali uliouliza ya ratiba, ukiweza, kwa sababu ya ile nature ya mtoto anataka kukua, ako curious, anataka kukua akifanya kitu tofauti, akifanya kitu tofauti, akiendelea kufanya ile kitu sana, kurudia kitu atakuwa
Atakuja kukinai ama aichukie baadaye.
bored. Anaichukia.
Naam.
Na ukiangalia vitu kama simu, hii changamoto kwa wazazi, kila wakati inakuja na teknolojia inakuja na vitu mpya mpya na zinaweza kufurahisha mtoto na kumkeep busy. So hiyo ni changamoto ambayo mzazi anashindana nayo. Sasa kama uko nyumbani, uko kazini, inakuwa changamoto zaidi. Sasa ukiweza kukuwa na vitu kama hizi creative games, michezo kama chess venye mlisema, kama mtoto ni mchanga, kutengeneza vitu kidogo na mnafanya challenge, maybe ni maua mnatengeneza, maybe mnatengeneza gari, na unaweza kumpatia ule mtoto token akitengeneza vitu kutumia ubunifu wake, unapata vitu kama hizo zitasaidia mtoto hata pale mafanikio ya baadaye, juu mtoto atakuwa anaweza kusolve problem, anaweza kuwa ana uchanganuzi zaidi, inamsaidia
Na inamsaidia katika ubunifu. Nitakuja zaidi utuonyeshe kuhusu vifaa hivi na vingine vingi tu ambavyo pengine mzazi hana uwezo wa kununua, lakini anaweza kutengeza tu vitu pale nyumbani ambavyo vinaweza kusaidia.
kweli nyumbani.
Na pia utueleze athari za kutumia simu, kwa sababu kwa njia moja au nyingine utakuta wazazi wako, na pia mwalimu nitakaochangia hili, kwa sababu unaketi na wanafunzi karibu kila siku. Kuna hii desturi ya kwamba mzazi kwa kuwa hataki kutatizwa na mtoto wake, jambo rahisi ni chukua simu, nenda ukacheze, chukua simu. Athari yake ni ipi? Tutakaporejea mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini usiondoke hapo ulipo. Tunarejea na mengi zaidi kuhusiana na likizo ndefu kwa wanafunzi. Kitu gani ambacho kinaweza kuwasaidia wanafunzi kuweza kumudu mahitaji yao ya kimsingi, haswa kunoa bongo zao wanapokuwa katika likizo ndefu, wasiwe tu ni wenye kuzembea nyumbani. Usiende mbali, tunarejea hivi punde.